Mwambie sifa na utukufu kwa Yesu. Amina. Mungu awabariki sana. Tunawapenda familia ya JVM. Wanapenda sana kutumia ile neno sisi ni kama familia, ni familia ya wateule ambao wanaenda mbinguni. Tukae kifamilia zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amenichagua, amenipendelea, amekuchagua, amekupendelea, amekupa neema. Sio rahisi sana. Wewe mwenyewe unajua mapito uliyoyapitia na mpaka umefika hapa ni kwa neema tu. Tuna kila sababu ya kurudi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza bwana. Huwa tunaandaa sana sikukuu ya habari ya kula, kunywa, tutavaa nini, itakuwaje sikukuu hii? Kama tunavyohangaika na mambo ya mwilini, hangaikia sana nafsi yako kuliko kitu chochote ili kutane na Bwana. Hakikisha mwaka huu Bwana anazaliwa ndani ya maisha yako. Kama unataka nguo mpya, wengine wanasuguana sana wakati wanasigana sana wakati wa sikukuu, hatujapata nguo. Hata ukipata nguo nzuri na ukala vizuri, una Yesu itakusaidia nini? Nguo ipo tu. Haleluya. Take Bwana na nguvu zake. Taka kukutana na Bwana. Ukikutana na Bwana na maisha yako yatabadilika. Na maisha yako yakibadilika, utakula na kunywa. Hayo unayoyatafuta kwa nguvu sana, Yesu akizaliwa ndani ya moyo wako, ufalme wa Mungu ukija, habari ya kula na kunywa itakuja tu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Haleluya. Alisema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Nikwambie 2026 ukawa ni mwaka wa kumtafuta Bwana, ili na hayo mengine Bwana hakuzidishie. Ili na hayo mengine ambayo tumeyapa nafasi ya kwanza, yape nafasi ya pili. Mpe Yesu nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, ili hayo tunayohangaika nayo yatajimaliza yenyewe. Mahali ambapo Yesu yupo kuna utoshelevu. Mahali ambapo Yesu yupo kuna kila kitu. Sisi huwa tunakosea kanuni tu ya kumtafuta Bwana. Haleluya. Katika kumbukizi ya kuzaliwa, ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Yesu nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Zimepita Christmas nyingi na nyingi, lakini ya safari hii ikawa ya tofauti.
Amina.
Sikwambia usisherehekee, lakini mpe Yesu nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Mpende Mungu kuliko kitu chochote. Tafute Mungu kuliko kitu chochote. Haya mengine yatakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mengine yatafanyaje? Yatakuja tu. Wewe mwenyewe ni shahidi, hii wiki unahangaika hata huja wengine wanajua tutakula nini, tutapika nini, tutafanya nini. Si unaangalia kina mama alivyosuka Misiko ya gharama gharama, lakini watatoa 500. Wewe meza tu hivyo hivyo. Mwaka mzima Bwana amekulinda, waja na 500. Mmepanga foleni kwenye saluni kama watu wanaenda Kilimanjaro au mabasi yanayoenda mikoani, foleni mmepanga hapo. Angalau hii siku, angalia ilivyokutaabisha. Na wengine wamerudi na usiku mwingi sana nyumbani. Haleluya. Jambo la masaa tu, lakini angalia ulivyolihangaikia. Kwa nini usitumie muda mwingi kumtafuta Mungu namna hiyo? Hebu hilo jambo unaona ni dogo, lakini hebu lihamishe lipeleke rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tunakosea kwenye haya mambo madogo madogo, lakini ndiko tunakopishana na neema na kibali na baraka za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jitahidi sana. Kama mmepanga foleni, unajua leo saluni wamepiga hela safari sio kawaida.
Sana.
Na Yesu naye tutajua tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, tutajua tu. Haleluya. Kuna watu wamekesha saluni na kukesha huko siku na mchana na wasisukwe, na kesho wakaamkia hapo wasisukwe, na kuna wengine wameachwa. Haleluya. Nasema sasa ndo inakuwaje sasa? Nimeenda siku ya kwanza sikupata msusi, nikakuta foleni. Nikaenda siku ya pili na ya tatu, sikukuu ndio imekuja. Mwaka huu utakuwaje? Hata kama nywele hujasuka, roho yako na isukwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Rohoni tu.
Amina.
Ukianza kupendeza rohoni, hata nje utapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipendeza rohoni, hata huku nje utakaa vizuri tu. Tunachotaka ni Bwana aanze kukutengeneza ndani kwanza, alafu tumalizie na huku nje. Ukawa ni mwaka wa kutengenezwa ndani.
Amina.
Haleluya. Mimi nasema ukawa ni mwaka wa kutengenezwa ndani.
Amina.
Ukipona huku ndani, hata nje kutakaa vizuri tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tukipona wapi? Ndani. Ubwabwa tutakula tu, pilau tutakula tu, biriani tutakula tu, tutavaa tu, vitakuja vyenyewe. Mahali ambapo Yesu yupo kila kitu huwa kinakujaga. Haleluya. Tutaona vilivyomfuata Yesu, hata wewe vitakufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wajana niliwaambia hivi, alipozaliwa walifunga milango, wakasema kila mahali pamejaa. Alipoenda kwenye nyumba za wageni akasema pamejaa, wakamnyima nafasi. Lakini saa ya Bwana ilipofika alizaliwa. Nikawaambia wale wajana usiku, saa Mungu anataka kukufanyia kitu, mazingira hayawezi au upinzani hauwezi kuzuia jambo la Mungu. Upinzani unaokumbana nao hauwezi ukalizuia kusudi la Mungu lisizaliwe katikati ya maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata kama kuna upinzani unaokumbana nao namna gani. Hili jambo wakati nasoma na usiku nikawa nalala na tafakari, nikasema hivi hawa watu wa Bethlehemu walikuwa na moyo wa namna gani? Mama ana uchungu wa kujifungua, wakakataa kutoa nafasi. Ingekuwa ni sasa hivi na sheria ingewachukulia hatua. Wakasema nini? Hawana, sijui wanasema ni unyanyasaji wa kijinsia, sijui ingekuwaje, lakini wangeshtakiwa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kati ya watu ambao wanatetewa sana na serikali wa mama saa ya kujifungua, lakini wale hatujai kuona mahala popote ambao wale watu wa mji wa Bethlehemu walichukua hatua kwa kukataa Yesu asizaliwe. Tungesema ameenda leba, akamwambia hapa leba hakuna nafasi. Chukua mfano wa namna hii. Ameenda leba akamwambia hapa leba pamejaa. Akaenda leba nyingine, hapa pamejaa. Sio akaenda kwa wakunga akasema wazalisha hapa pamejaa. Kama ulivyoenda saloni pamejaa. Lakini saa ya Bwana ilipofika, hata kama palijaa, alizaliwa. Mazingira hayakuweza kuzuia Yesu asizaliwe.
Amina.
Biblia inasema tena wakamweka mahala pabaya. Wapi? Biblia inasema akalazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Uliona wapi mtoto amezaliwa, mtoto mchanga akalazwa kwenye mazingira hatarishi ya namna hiyo? Kwa sababu tunasema tu yale ni mazingira hatarishi kwa namna ambayo sio ya kawaida. Enda kwenye banda la ng'ombe ukaliangalie. Wala wanajua mabanda ya ng'ombe, alafu mtoto alazwe hapo. Alafu kuna watu wana amani, wanakula, wanakunywa, wanaona jambo la kawaida tu. Katika mazingira ya namna hiyo unaopitia kulazwa kwenye banda la ng'ombe, ni lazima Mungu atakufuata hapo alipokulaza kwa jina la Yesu. Nakwambia mkono wa Bwana utakufuata hapo. Haleluya. Mazingira, naongelea swala la mazingira. Hapa ndio watu wengi tumekwamia eneo la namna hiyo. Ukiangalia mazingira eneo ni ya upinzani kwa namna ambayo sio ya kawaida. Hilo jambo unalotaka kufanya mazingira yalishakataa, lakini nakwambia saa ambayo uchungu upo, mazingira yanaweza yakakataa, lakini utungu ukija, utungu wa kuzaa kitu ukija, nakwambia hata kama uko barabarani, hicho cha Mungu kitazaliwa kwa jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, cha Mungu kitazaliwa tu. Tuwe tumefunga mlango, tuseme nafasi imejaa, hakuna nafasi. Nafasi hata isipokuwepo haitazuia cha Mungu kuzaliwa kwako kwa jina la Yesu. Nafasi haipo. Umeenda kuomba kazi, nafasi haipo. Umeenda kwenye eneo la biashara, mtaji haupo. Swala sio mtaji, acha cha Bwana kizaliwe. Hapo kitakapozaliwa, ninakwambia kuna vitakavyokufuata, utaona vilivyomfuata Yesu. Nakwambia hata watu tukikataa, kama kinachozaliwa ni cha Mungu, mbingu itaenda upande wako. Kinachozaliwa kama kimebeba kusudi la Mungu, ufalme wa Mungu utaenda upande wako. Ndio kiu yangu mnayotamani 2026, ufalme wa Mungu uende upande wako. Mungu iende, mbingu iende simame upande wako.
Amina baba. Amina baba.
Haleluya.
Amina.
Mbingu ikasimama upande wako.
Amina baba.
Nisikilize rafiki yangu, badilisha kwanza mtazamo. Acha kutazama upinzani.
Unapotazama upinzani kinakuwa ni kizuizi kikubwa. Yesu alikutana na kitu cha namna hii. Mariamu na Yusufu alikutana na upinzani wa namna hii. Wameenda kwenye sensa ya kuhesabiwa. Tena walipofika ni usiku. Mama ameshikwa na uchungu. Wakatafuta mahali kwa nia nzuri. Jamani, sasa mke wangu amepata na uchungu, natafuta mahali. Hela walikuwa nayo. Sikiliza, hawa walikuwa na hela, ndio maana Yesu walienda kwenye nyumba ya wageni. Walikuwa na hela. Nakwambia unaweza ukawa na hela isiyo msaada. Kuna mambo mengine watu wanafikiri kuwa na hela. Hela sio jawabu la kila kitu. Ukimpata Yesu na Mungu anaweza akawa jawabu la kila kitu. Hawa walikuwa na hela bwana, ndio maana wakaenda nyumba ya nini? Ya wageni. Lakini pamoja na hela yao walikwama. Wakaambiwa hapa hatuna nafasi. Wewe unasema mimi sina hela, ili tatizo. Wenzako walikuwa nayo, wasingeenda ile nyumba ya wageni. Biblia inasema anaenda kwenye nyumba ya wageni, maana yake anaenda kupangisha, ana hela. Kilitazama hili jambo la kuzaliwa kwa Yesu kwa mazingira ya juu juu huwezi kuelewa. Lilikuwa na upinzani mkubwa, na mimi naweza kusema huu upinzani uliinuka kutoka kuzimu. Huu upinzani wa kuzuia watu wasitoe eneo. Wewe hujajua vita nyingine unapigana nayo sio ya kawaida, ni roho iliyotoka kuzimu moja kwa moja. Kwa nini Herode atake kumuua mtoto wa siku moja kama ule upinzani haukuinuka kutoka kuzimu? Unayo ndoto, nakwambia hata upinzani utoke kuzimu, hiyo ndoto yako haitakufa kwa jina la Yesu. Nakwambia hiyo ndoto yako itazaliwa. Hiyo ndoto uliyobeba, kuna kitu umebeba na kuombea na kizaliwe kwa jina la Yesu. Kwa mazingira ya namna gani, nakwambia kitazaliwa. Hata kama kimekumbana na upinzani, saa ya Mungu ikifika, ninaombea saa ya Mungu ilifika, Yesu alizaliwa. Hata kama walimnyima sehemu ya kuzaliwa, alizaliwa. Hello? Haleluya.
Amen.
Mathayo sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mathayo sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwa Kristo hazaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndiko ilivyoandikwa na nabii, nao Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa maana kwako atatoka mtawala atakayewachunga Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika muda tangu walipoiona ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkisha kumuona mleteeni habari, ili nami niende kumsujudia. Nao walipokwisha sikia maneno hayo mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona ya mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama mahala alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani. 11 Wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Haleluya. Naongeze 12. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hizi injili zinaandika kitu ni kile kile, lakini kwa mapana kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kule Luka alivyoandika tofauti kidogo na alivyoandika hii Mathayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kule tunaona malaika wakitokewa na malaika wakiwatokea wachungaji makondeni ambao walikuwa wanachunga mifugo yao. Lakini hapa tunaona mamajusi wa mashariki ya mbali wanaenda Yerusalemu, na walipofika wakauliza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Walipofika kule Yerusalemu, Bwana Yesu apewe sifa, wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wale waliomnyima Kuzaliwa hawakujua kama ni mfalme. Wamekuja watu wengine na maono mengine, wanaona huyu mtoto aliyezaliwa huyu ni mfalme. Wao waliona ni mtu wa kawaida tu. Wamekuja watu wengine sema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Wanauliza, wanatafuta. Wale waliokaa naye, walionyima mahala pa kuzaliwa, hawakuwa na jicho la kufahamu mtoto ni wa namna gani. Hawakujua yule aliyezaliwa amebeba nini. Tunapata message nyingine kutoka kwa mamajusi. Wanakuja na maswali ya kuuliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maanake mtoto aliyezaliwa ni mfalme. Mnamlazalazaje mfalme? Mnamlazalazaje mfalme kwenye hori ya kulia ng'ombe? Halo? Mwambie zako, unamlazaje mfalme mahala pa kulia hori ya ng'ombe? Mnamlazalazaje? Huyu mtoto ni mfalme. Alitakiwa azaliwe kwenye jumba la kifalme, mmemlazalazaje hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Wa kwanza na anayeshtuka anayeulizwa hili swali ni Herode. Akamwambia kuna mfalme mwenzako amezaliwa huko. Biblia inasema Herode akafadhaika. Ile message tu ikamkosesha amani Herode. Mafadhaiko maana yake mahangaiko ya moyo. Yerusalemu ilipata shida pamoja na Herode. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, Herode, tazama, ngoja nianze wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu akisema, mstari wa pili, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi? Kuna alama ya ulizo. Wanamuuliza yuko wapi? Wakaweka alama ya ulizo, yuko wapi? Tumeona kitu ambacho sio cha kawaida duniani. Wewe ni mfalme, kuna mfalme mwingine amezaliwa, na walienda kwa itifaki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu sema walienda kwa itifaki. Hawa walienda kwa Herode moja kwa moja, maana renki ya huyo mtoto ni ya kifalme, renki ya Yesu ni ya kifalme. Na walienda kwenye ofisi ya kifalme kutaka kuuliza. Huku kwenye ofisi ya Herode anajua kwamba huku Uyahudi kuna mfalme mwingine amezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakwenda tu kienyeji hawa. Hivi ndio ninachofundisha asubuhi ya leo. Hawa walienda kwa itifaki. Wameenda kwa mfalme Herode. Maana yake kuna mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa ni kupokelewa, alitakiwa akapokelewa na mfalme Herode. Sema tu ufalme wako sio wa duniani, wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kiongozi wa nchi akija anapokelewa na kiongozi mwenzake, maana renki ya huyu mtoto ni ya kifalme. Alitakiwa na ofisi ya kifalme ya Herode itambue. Inaulizwa, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Halo? Peleka kule kitabu cha Luka sura ya 2, wamesema pamejaa. Pamejaa, wamemnyima mfalme nafasi. Halo? Saa nyingine huyo unayemzuia hajajua amebeba nini kwenye maisha yako. Nasema hivi, huyo unayepambana naye au unayemzuia hujajua amebeba nini kwenye maisha yako. Bwana Yesu akusaidie tuwe na macho ya kiroho. Halo? Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, tumekuja kumsujudia. Aha, na wanasema hivi. Haleluya. Halo. Mama Jisa anasema hivi, sisi tumeona nyota ya mashariki ya huyu mtoto, tunakuuliza iko wapi? Maana katika anga, hebu sema nyota, zilikuwa ni nyota za mbinguni kabisa. Sema kuna nyota ambayo ina mng'ao ambao sio wa kawaida duniani, na hii nyota imebeba message ya kifalme. Yuko wapi huyu aliyezaliwa? Maana tumeona nyota yake. Hebu sema nyota yake. Hebu sema tumeona nyota yake. Mamajusi waliona nyota ya Yesu wakati waliofunga mlango wakasema nyumba zimejaa, hawakuona nyota ya yule mtoto. Ninakwambia hata watu wasipoona nyota yako, ninakwambia malaika watakutambulisha, watakuja mamajusi watakutambulisha. Walikuja watu wengine wakasema kuna kitu tumeona ambacho sicho cha kawaida, wakasema tumeona nyota yake. Hata wakikuzia ofisini, nyota yako ikiwaka, nyota yako iking'aa, kibali chako kiking'aa, hakuna mtu anaweza kukuzuia. Hata kama umefunikwa, ninakwambia watakuibua tu. Litakuja jambo litakalokuibua wakujue.
Amina baba, amina, amina baba. Amina.
Haleluya. Halo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yuko wapi Aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Tumeona wale waliosema nyumba imejaa, tena pale sema nyumba za wageni zimejaa, lakini pamoja na kuwa nyumba za wageni zimejaa, mamajusi wa mashariki wameona nyota ya kifalme ya huyu mtoto. Wanamwambia Herode, yuko wapi huyu mtoto? Tunataka kwenda kusujudu. Nyota yako ikija, kuna siku watakusujudia. Wale wale waliosema huna nafasi kwenye ofisi, wale wale waliosema hapa hutoshi, kuna siku watakuja kuanguka chini ya miguu yako kwa jina la Yesu. Halo. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Nani aliyemtambulisha Yesu? Hakuna aliyemtambulisha. Mbingu zilimtambulisha. Mbingu na ikutambulishe na wewe kwa jina la Yesu. Hata kama wengine wanasema mimi sina mtu. Siku hizi kupata nafasi mpaka uwe na mtu hapo kati. Una cha mtu wakati, mbingu na ikakutambulishe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Yuko wapi aliyezaliwa? Tumeona nyota yake. Tena tumekuja, sio kuja tu, tunataka tusujudu hapo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunataka tumsujudie. Tumeona nyota yake ya mashariki, tumekuja kumsujudia. Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Ehe, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mfalme anapopata shida na wapambe wake wanapata shida. Si huko tumeita machawa? Bosi anapopata shida na machawa yanapata shida. Na makunguni yanapata shida. Utajua kama ni kunguni wa mtu, shauri yako. Halo? Na machawa na makunguni yanapata shida. Bosi akipata kiwaro cha tumbo, wapambe ndio wanahangaika zaidi. Nasema Herode akafadhaika na Yerusalemu yote. Swali aliloulizwa, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hakuishia hapo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda hatua nyingine, akakusanya wakuu wa makuhani, viongozi wa dini, wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwa Kristo azaliwa wapi. Akaenda akatafuta viongozi wa kidini, wakuu wa makuhani na waandishi, akatafuta tafuta habari kwenye maandiko, akataka kupata na usahihi ili wamfafanulie vizuri, maana hata hili jambo limemshutukiza, hata Herode hakulitarajia. Nakwambia hata huyo Herode wako anayepambana na maisha yako, Mungu atakuchomoa kivingine, atashtuka tu nyota yako umeshaibukia mahala pengine, na kuombea na Mungu akutendee hivyo 2026 kwa jina la Yesu. Sio lazima Herode awe na taarifa. Maneno mengine sio Yesu lazima Herode awe na taarifa. Hata kama Herode ana taarifa, ninakwambia atashangaa cha Mungu kimezaliwa ndani yako. Na mara nyingi Mungu anataka kizaliwe kabla Herode hajafahamu, maana mpango wa Herode ni kunyonga cha Mungu ndani yako.
Amina baba, amina.
Herode anauliza yuko wapi? Anaita wakuu wa makuhani na waandishi, anatafuta tafuta kuuliza. Naye akafanya kautafiti. Wakati anafadhaika, mafadhaiko manake ni mahangaiko. Mungu atakutendea jambo mpaka litasumbua na mioyo ya watu wengine. Naomba Mungu akutendee jambo rafiki yangu, mpaka likoseshe na wengine amani, mioyo ya wengine ipate mahangaiko. Kama Herode alifadhaika, kufadhaika maanake kupata mahangaiko ya moyo. Mioyo ya Herode, moyo Herode hauna utulivu. Mungu anaweza akakutendea kitu hata watesi wako wakakosa utulivu. Huyo ndiye Mnazareti kwa jina la Yesu. Halo. Mwambie ndio, mwambie zako ndio. Mwambie ndio. Anafanya. Hata adui yako anasikia anapata na mfadhaiko. Nilivyombana namna hii, nilivyomzuia namna hii, kaibukia wapi tena? Nimepambana naye, katobozea wapi tena? Herode akafadhaika na Yerusalemu ikapata shida. Maana yake sio mfalme peke yake, na mji wa Yerusalemu umepata shida, na walioko Yerusalemu wamepata shida, na machawa yamepata shida. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wale waliofunga mlango, huku watu wengine wanasema nafasi zimejaa, huku kuna watu wengine tena wale waliofunga mlango walikuwa ni wadogo wasakanyoka tu.
Na vigesti vyao na vinyumba vyao wa wageni. Sasa wamefunga mlango huko hekulu ya Herode hapakaliki, na mtoto amelazwa kwenye hori. Kuna mtu anapata tabu kwa namna ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaita na watu kufanya kauchunguzi, hebu niulizieni habari za huyu mtumishi, hebu niulizieni habari za huyu muombaji, hebu niulizieni huyu mama amebeba nini, hebu ulize huyu mtumishi amebeba nini. Wakati wengine wamekukataa, wamesema huna nafasi ya kuhubiri hapa, ninakwambia usijali, kuna mahala pengine watu watapata shida kwa ajili ya utumishi wako, na ulichokibeba kitawalaza macho mchana na usiku. Hawatakaa, hawatakula. Watu wamekosa amani, kuzimu kumekosa amani kwa ajili ya kitu ulichokibeba. Halo, haleluya. Nasema haleluya. Mwenzako haleluya. Nasema haleluya. Msifu Bwana, mshukuru Bwana. Hicho ulichokibeba kitamsumbua adui. Nakwambia ulichokibeba kitamkosesha adui. Usishangae hata wakisema hapa hakuna nafasi, nafasi imejaa. Hiyo haimsumbui Mungu. Mungu analolifuatilia ni kusudi lake ndani ya utumishi wako. Mungu analokifuatilia ni misheni yake ya ulimwengu uokolewe. Mpango wa Mungu ni ulimwengu uokolewe. Huo utumishi wako hata kama hawakutambui, ninakwambia kuna mahala watakutambua kwa jina la Yesu, wala isikupe shida. Huwezi kushindana na mtu aliyebeba cha Mungu, huwezi kushindana na mtu aliyebeba kusudi la Mungu, huwezi kushindana na mtu aliyebeba maono ya kubeba ulimwengu aulete kwa Yesu. Huwezi kushindana na mtu wa namna hiyo. Haleluya. Nasema haleluya. Yesu aliubeba mission ya ulimwengu uokolewe. Mission ya Yesu ni ulimwengu uokoke. Kwa hiyo hata akisema nafasi imejaa, hiyo haiwezi kazuia mkono wa Mungu kutenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, amezaliwa wapi? Wakatafuta habari Kristo azaliwa wapi? 5. Nao akamwambia katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Hebu sema Bethlehemu ya Yuda, maana ndiko vilivyoandikwa na nabii. Mbingu zikishaandika jambo kwa ajili yako, tukubali tukatae. Mbingu ikishaandika kwa ajili yako, iliandika atazaliwa Bethlehemu. Mbingu ndivyo ilivyosema. Kwa hiyo hata kama tukatae, hata kama tuandamane, ninakwambia hicho kilichokusudiwa kitazaliwa tu. Hicho cha Mungu kitafika tu. Anafanya utafiti wa Bethlehemu. Bethlehemu. Hebu sema Bethlehemu. Hebu sema Bethlehemu. Hebu sema Bethlehemu. Anasema hazaliwa Bethlehemu. Halo. Bethlehemu. Nao Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Nao Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumba wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Nao Bethlehemu, uwe Bethlehemu leo kwa jina la Yesu, uwe mji leo. Sasa nawe Bethlehemu huu mdogo. Watu walifikiri Bethlehemu ni mdogo, ule mji ni mdogo. Wewe Bethlehemu huu mdogo katika majumbe wa Yuda, kwako atatawala, atatoka mtawala. Mbingu inasema wewe Bethlehemu sio mdogo, sio mji mdogo kama wanavyofikiri. Wanaona ni mahala padogo tu, wanaona ni mahala padogo tu. Anasema na wewe Bethlehemu huu mdogo katika majumbe wa Yuda, katika majumbe, maana yake wajumbe, majumbe ya Yuda, maana yake kwako atatoka mtawala. Kale kamji kaliko dharauliwa, kale kaeneo kalikoonekana watu hapo ni dhalili, kale kamji ka Bethlehemu alionekana ni mji dhalili, ninakwambia hapo kitatoka, hapo atatoka mfalme, hapo Yesu ataheshimisha huo mji, hapo atazaliwa mfalme. Haleluya! Bethlehemu mdogo kamwe.
Sio mdogo kamwe kama anavyokufikiria. Wanakuona wewe ni mdogo tu. Nakwambia mbingu inaona hapo kwako kitazaliwa kitu cha kifalme, hapo kwako kitatoka kitu cha kifalme. Hapo wanapopaona ni padogo, wanapoona hapana kitu, nakwambia kitatoka kitu cha kifalme kitakachouokoa ulimwengu wote.
Amina baba.
Na Bethlehemu mdogo kamwe. Tunajifunza kitu kingine asubuhi ya leo. Kumbe na udogo ni kizuizi kingine. Mpaka Mungu anambia na Bethlehemu sio mdogo. Kumbe naye udogo unaweza kuwa ni kizuizi kingine. Eneo la kuwa mdogo inaweza kuwa kizuizi kingine. Mungu akitaka kufanya na wewe, Mungu angalii mazingira ya udogo wako. Mungu anachoangalia amepitisha nini hapo kwa ajili ya kuendea wengine. Na Bethlehemu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Oh. Udogo, hebu sema udogo. Udogo wako usikuvunje moyo. Hali yako ya udogo isikuvunje moyo. Katika hiyo hiyo hali Mungu anaweza akapitisha kitu hapo, mbingu inaweza ikapitisha kitu hapo, tena kikapita kitu cha kifalme. Wakati watu wanasema nyumba za wageni zimejaa, hatuna nafasi, wakakutupia kwenye hori ya ng'ombe. Hata kama umetupia kwenye hori ya kulia ng'ombe, wewe sio mdogo. Katika majumbe wa Yuda, kwako atazaliwa mfalme, kwako atatoka mtawala atakayewachunga mataifa na fimbo ya chuma, na ufalme wake hauna mwisho, na maongeo yake hayana mwisho. Haleluya! Udogo huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Bethlehemu huu mdogo kamwe. Tunapata kizuizi kingine. Oh, waliona kale kamji ni kadogo. Kwenye macho ya damu na nyama kalionekana ni kadogo. Watu wa ile eneo walionekana ni watu wa mazingira ya kawaida tu. Ninakwambia hapo Mungu anaambia Bethlehemu, wewe sio mdogo kamwe. Nakwambia na wewe sio mdogo kamwe. Wewe sio wa chini kamwe. Wewe sio wa chini kamwe. Wewe sio wa chini kamwe. Nikutamkie neno lililotamkiwa Bethlehemu ya kwamba wewe Bethlehemu sio mdogo. Kwako na kuombea kwako kwenye uzao wako watoke watumishi na wafalme kwa jina la Yesu. Kwako kwenye uzao wako watoke na watawala kwa jina la Yesu. Halo. Ndio. Wewe huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Wewe huu mdogo kamwe. Udogo. Udogo. Naongelea kipengele cha udogo. Mungu anaambia mji wewe sio mdogo kamwe kama anavyokutazama. Alijuaje ule mji ambao sio mdogo kamwe? Watu waliona ule mji ni mdogo, lakini Mungu akaona hapa panapoonekana mpadogo, Mungu atainua kitu, atachipusha kitu cha kifalme kitazaliwa hapo na kitaufaa ulimwengu wote. Bethlehemu huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, katika majumbe ya Yuda, katika majumbe ya Yuda, kwako atatoka mtawala, kwako atazaliwa mfalme, kwako atazaliwa mfalme. Tunakuta kizuizi kingine kule, walisema hana nafasi, nyumba za wageni zimejaa. Ule mji unaambia wewe sio mdogo. Herode jua ya kwamba hapa Bethlehemu, Herode alikuwa Yerusalemu, Herode alikuwa Yerusalemu. Yesu alikuwa na uwezo wa Mungu alikuwa na uwezo wa kuamuru Yesu azaliwe Yerusalemu, lakini kule kwenye mji wa kifalme Yerusalemu, lakini Mungu akaamua azaliwe Bethlehemu, mahali ambapo palionekana hapana ardhi, ndiko Mungu alikopitia. Hata wewe Mungu atapitia hapo hapo kwako, panapoonekana hapana ardhi ni padogo, Mungu atapitisha kitu kwako cha kifalme katika jina la Yesu. Mungu na akupitishie kitu. Nakwambia, kumbe saa nyingine kila kitu kinaenda na mpango wa Mungu. Kibinadamu alikuwa tulifikiri angezaliwa Yerusalemu, mji wa Daudi, lakini nakwambia alizaliwa Bethlehemu. Ili litumie neno lililo neno na nabii, neno lililotamkiwa kwenye maisha yako ya kuwa utakuwa chini, utakuwa kichwa. Hata nikichelewa nitakuja, madamu mbingu ilishaliachilia, ni jambo la muda tu, lisubiri, ni jambo la muda.
Nasema ni jambo la muda hilo, lisubiri, linakuja. Neno likishatamkwa, neno likishatamkwa alirudi. Neno la Mungu likishatamkwa ni kama mvua irudi mbinguni. Mungu alishasema ni Bethlehemu. Hata kama Herode hakutaka ni Bethlehemu, hata atafute wajumbe aulize ni Bethlehemu, ndiko likoambiwa kazaliwa mfalme wa wafalme. Udogo haukuzuia. Na Bethlehemu ikasemeshwa neno la kinabii, ikaambiwa Bethlehemu, usijidharau, maana wewe sio mdogo katika majumbe wa Yuda. Kwako atatoka mtawala, kwako atatoka mfalme atakayewachunga watu wake. Haleluya! Na ufalme wake hauna mwisho, na maongeo yake hayana mwisho. Ataitwa mfalme wa amani, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Bwana wa amani. Misheni ya Yesu kupita ukomboa ulimwengu ilipitishwa pale Bethlehemu. Ninakwambia hiyo misheni ya Mungu kuendea kwenye kusudi la Mungu itapitishwa hapo Mungu alipokuweka kwenye huo mji, hata kama watu hawataki, itapita hapo hapo. Kina Herode ndio watainuka waende Bethlehemu wakakutafute, utawatafuta wao, utawatafuta wao, wao ndio watakaohangaika na kufadhaika wakitafuta kazaliwa wapi, amezaliwa wapi? Halo, ni Bethlehemu. Yerusalemu ilihama ikaenda Bethlehemu. Ni makuhani walikusanyika wakauliza, huyu mtoto amezaliwa wapi? Wakasema hili jambo ni Bethlehemu. Na kuambia hili jambo ni Bethlehemu. Na kuombea Bethlehemu yako na wewe. Najua na Bethlehemu yako. Na iombea Bethlehemu yako. Hapo cha Mungu kipite kwenye Bethlehemu yako. Hata kama wamekukataa Bethlehemu yako, Mungu atakuinulia hapo hapo Bethlehemu. Waliokufungia milango wakasema hapana nafasi, pamejaa. Yesu atakuinulia hapo hapo. Haleluya. Wala huhitaji kujitambulisha. Usihangaike kutafuta umaarufu. Usihangaike kutafuta umaarufu. Ninakwambia mbingu ilituma mamajusi ndio waliona kumtambulisha Yesu kule kwa Herode. Mbingu itainuka itakutambulisha hata kama hawakujui. Mbingu itakutambulisha wewe ni nani. Mbingu itatambulisha umebeba nini. Usishughulike na watu waliosema hapa nafasi imejaa. Mbingu itakutambulisha huduma yako. Mbingu itatambulisha utumishi wako. Mbingu itatambulisha maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mbingu itakutambulisha. Na kuambia 2026 mbingu na ikutambulishe kwa jina la Yesu. Ukawa ni mwaka wa kutambulishwa. Watauliza iko wapi? Anakaaga hapa hapa Ng'ombo tu huyu. Anakaaga hapa mtaani kwetu. Ndio mbingu itakutambulisha. Utatambulishwa kwa wafalme, utatambulishwa kwa wakuu katika jina la Yesu. Ukawa ni mwaka wa kutambulishwa kwako katika jina la Yesu. Mbingu zikakutambulisha. Mbingu zikakufanyia utambulisho. Waliomtambulisha ni mamajusi. Kule wale watu wamesema hamna nafasi, pamejaa hapa. Hakuna nyumba za wageni zimejaa. Hata kila mahali pakijaa. Na kuambia cha Mungu kitazaliwa kwako, na mbingu itakaa upande wako, itatambulisha ulichokibeba. Naombea utambulisho ulichokibeba, mbingu na ikitambue, na mbingu ikutambulishe, na mbingu ikuwakilishe, na dunia ijue umebeba nini kwa jina la Yesu. Nahangaika sana kwa bidii sana kutafuta umaarufu. Kaa kwenye kusudi la Mungu. Kaa kwenye kusudi la Mungu. Kaa kwenye wingu la Mungu. Nakwambia saa ikifika, hata kama wanapambana na wewe, saa ikifika, hata kama wanashindana na wewe, ninakwambia mbingu itawatambulisha wewe ni nani. Na mbingu ikiwatambulisha, haikutambulishi kwa watu wa kawaida. Kikanuni mbingu itaenda kukutambulisha kwa mfalme. Mbingu itakutambulisha huko kwa mfalme. Mbingu itakutambulisha huko kwa mfalme. Haleluya. Wewe una shida gani? Huku chini wameshindwa kukutambua. Walishindwa kutambua uwepo wa Yesu pale Bethlehemu. Ameenda kutambulishwa kwa mfalme. Ninakwambia hata wanaokuzunguka wasipokutambua, kuna mahala Mungu atakuibua, atakutambulisha kwa jina la Yesu. Atatambulisha ulichokibeba. Naombea ulichokibeba. Hata kama kina songo songo sana, usife moyo.
Hata kama kina songo songo sana, hilo ni jambo la muda tu. Lipe muda hilo jambo. Nasema hilo jambo lipe muda. Saa inafika, nyota yako itaonekana. Ilionekana nyota ambayo sio ya kawaida. Biblia inasema ilitoka mashariki ikaenda ikakaa pale kwenye hori ya kulia ng'ombe. Hapo kwenye matatizo uliyoko itang'aa nyota ya Mungu, itakutambulisha hapo hapo. Usipoonekana utaonekania hapo hapo kwenye hori ya kulia ng'ombe, utaonekania hapo hapo. Yesu alitambulishwa hapo hapo, na watakaotambulishwa kwako na kuambia watapata tabu kwenye mioyo, kama Herode alipofadhaika na Yerusalemu nzima ikapata mfadhaiko, na watu wote wakapata mahangaiko kwenye moyo. Mfadhaiko maana yake watu walipata mahangaiko kwenye mioyo, mioyo yao haikutulia. Watakutafuta mpaka wakujua wewe ni nani, watauliza uliza mpaka wakujua wewe ni nani, maana saa imefika mbingu kutambulisha ulichokibeba. Saa imefika Mungu kufunua ulichokibeba kwa jina la Yesu. Saa imefika, hakuna namna. Saa ikifika hakuna namna. Nasema saa ya Bwana ikifika, nasema saa ya Bwana ikifika hakuna namna. Hata kama hatutaki. Bethlehemu wamemnyima nafasi mahala pa kuzaliwa, lakini saa ya Bwana ikifika, oh, mamajusi wameenda kuibukia ikulu, mamajusi wameenda kuibukia kwa mfalme, wanamuuliza mfalme maswali, wewe unakaa hapa tu, kuna mfalme mwingine amezaliwa wa Wayahudi, yuko wapi? Sema, hebu sema maana amezaliwa mfalme mwingine na mimi nipo. Ndio kiti kimekaliwa na mwingine. Halo. Kiti kimekaliwa, amekuja mwingine. Wala sema hakuna nafasi hapa. Kuna nafasi hapa, nyumba zimejaa. Yeye amelazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Oh, amelazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Mungu ameamua kutambulisha kilichozaliwa cha kubeba ulimwengu uende kwa Mungu. Ikaonekana nyota ambayo sio ya kawaida. Hakuna aliyetegemea kwamba Mungu angeinua mamajusi. Mamajusi maana yake wataalamu wa kusoma nyota. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama Mungu angeinua wataalamu wa kusoma nyota. Sasa Mungu anataka kukutambulisha. Mungu anaweza akainua mtu yeyote katika mazingira yoyote ili cha Mungu kionekane kwako. Haleluya! Wale wataalamu wa kusoma nyota, wale wataalamu wanajimu, mamajusi ni wanajimu. Mungu ameinua watu ambao hawakutegemewa. Ingekuwa ni swala la kumtambulisha, Mungu angejifunua kwa makuhani. Hata nao makuhani ilibidi waangalie maandiko. Oh, na waandishi ilibidi waangalie maandiko yanasemaje. Mungu alikuwa na uwezo wa kumtambulisha kupitia kwa makuhani, lakini Mungu akapita na mahala ambapo hapakutegemewa. Saa Mungu anataka kukuchomoa, saa Mungu anataka uchomoke, atakuibulia na mahali ambapo atakuibua kwa njia ambayo hakuna mtu anayeitegemea. Halo, atakuibua kwa njia ambayo, atakuibua kwa njia ambayo hakuna mtu ambaye anaitegemea. Hakuna aliyetegemea kwamba siku ile ambao wangewapeleka message wangekuwa ni mamajusi, wanajimu. Halo, ndio jifunze ya kwamba mkono wa Mungu hauna mpaka. Mkono wa Mungu hauna mpaka. Sisi ndio tunaweka mipaka. Na kuambia Mungu akitaka kukuinua, mkono wa Mungu hauna mpaka. Mungu aweza kutumia chochote ili kutambulisha kusudi la Mungu ulilolibeba ndani yako. Halo? Kwa wachungaji makondeni ni malaika. Watu wa mashariki ya mbali mamajusi. Wapagani wala kwa sio watu wa imani. Nasema hivi, mamajusi walikuwa ni wataalamu wa kusoma nyota huko. Hata wangekuwa ni nani, angepita kwa makuhani. Lingekuwa ni swala la imani, angepita kwa makuhani. Angepita kwa makuhani na waandishi wa mambo ya sheria na Torati, lakini huko Mungu hakupita. Ninakwambia subiri. Hapo unapomsubiria Mungu atakuja hapo, atatokea na mahali ambapo hukutegemea ili akushangaze. Huyo ndiye Mungu. Haleluya. Ataibukia na mlango ambao hata mtu hakuutegemea. Haleluya. Hello. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akitaka kukutendea kitu, atapita mahali ambapo hakuna hata mtu mmoja anategemea kama atapita kwa njia hiyo.
Ili abaki kuwa Mungu, ili aushangaze ulimwengu. Kwa sababu akili za Mungu sio za kwetu, na mawazo ya Mungu sio mawazo ya kwetu, na njia za Mungu sio njia za kwetu, mipango ya Mungu sio mipango ya kwetu, mipango ya Mungu tofauti na ya kwetu, mtazamo wa Mungu tofauti na wa kwetu, mawazo Mungu anayotuwazia tofauti na ya kwetu. Hello? Walisha tumemkwamisha. Ndio, shetani anasema tumemkwamisha. Kamelazwa kwa katoto kwenye zizi la kulia ng'ombe, tumekakomesha. Nakwambia hajakukomesha. Hapo alipokutupia hajakukomesha. Hapo alipokuweka ndio Mungu haja akuinua, ajua amekuinulia mahali ambapo sio pa kawaida.
Amina.
Naongea na mtu asubuhi ya leo.
Amina.
Sijui amekutupia wapi, sijui amekuweka wapi, sijui unapitia mazingira ya namna gani, sijui unapitia kwa maumivu ya namna gani, sijui mapito unayoyapitia, lakini naliamini neno ninalolihubiri, ninaliishi. Liamini neno na uliishi. Muamini Mungu na uishi anachokisema.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata Herode hakujua. Hebu sema hata Herode hakujua. Herode akashtukizwa na mamajusi, akipigwa maswali, wameingia ikulu ya Herode, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tena wale mamajusi sasa, tunataka tujue amezaliwa wapi, sisi tunaotaka ili twende tukamsujudie. Sema Naye akasema, hey, kuna mwingine amezaliwa? Sema ndio. Akamwambia hebu mnisaidie kuuliza uliza. Tena akasema muangalie na majira, ile nyota ilionekana saa ngapi bwana? Watajua na hiyo nyota yako na hiyo baraka yako inazuka saa ngapi. Wewe kaa na Bwana. Wanadamu wana tabia ya kujua ehe, kumbe dalili za kufanikiwa zilianza kuonyesha lini. Nakwambia mpango wa kuzaliwa Yesu ulibuniwa mbinguni. Herode anakuja kuuliza lini? Ni kwamba umekuja kutimilizwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa uliza saa, sio swala la saa. Ule mpango mkakati ulifanyika mbinguni. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kukamilisha. Plani yote ilishafanyika mbinguni. Kila kitu kilishamalizika mbinguni. Kwa pale ilikuwa ni kutimiza ile mission. Sawa, nataka kukujua ukoje, maana yake ndio mission yako inatimizwa. Walishachelewa siku nyingi. Wakianza kupambana walishachelewa siku nyingi. Mission ilishakamilika siku nyingi. Ilikuwa ni kutimiliza tu kile kilichokusudiwa.
Amina.
Haleluya. Hello?
Amina.
Mission ilishatimia. Wakikufuatilia hawa na wakufuatilia, hata wakufuatilia kama Herode, mpango wa Mungu ulishakamilika kwako siku nyingi. Mpango wa Mungu ulishakamilika kwako siku nyingi. Kwa hiyo wakianza kukufuatilia, wanafuatilia kitu ambacho kimeshamalizika katika ulimwengu wa kiroho. Wakizuia kwa sababu kimekamilika, Mungu atakitambulisha. Mungu aliyekianzisha hicho kitu atakikamilisha mwenyewe. Nakwambia, sikia asubuhi ya leo, Bwana alianza kazi ndani yako, alianza kazi njema ndani yako, hiyo kazi haitaishia njiani. Sawa, wanaibuka kupambana na wewe, ni kwamba ilianza siku nyingi ndio wanaenda kuifahamu, lakini mbingu zilishaitambua siku nyingi.
Amina baba, amina.
Nakuombea rafiki yangu, nakuombea rafiki yangu, hauko hapa kwa bahati mbaya. Najua uko kwa kusudi la Mungu na umezaliwa kwa kusudi la Mungu.
Amina.
Hujaja duniani kwa bahati mbaya. Nasema madamu unaishi mpaka leo, hauishi kwa bahati mbaya, unaishi kwa kusudi la Mungu.
Amina baba.
Kile Mungu alichotaka kufanya na wewe saa imefika.
Amina.
Hata kama mazingira yamekataa, Mungu na akifanyike sasa kwa jina la Yesu. Hata kama Bethlehemu hawataki, wanasema huna nafasi cha Mungu kizaliwa hapa, kizaliwe hapo hapo. Mungu akuinulia hapo hapo walipokukataa, ili wamjue Mungu wako. Usisogee, komaa hapo hapo, komaa hapo hapo. Mwambie mwenzako komaa hapo hapo. Nasema komaa hapo hapo, ili Mungu akuinue, ajue Mungu ndiye aliyekuinua. Ili Mungu akufanikishe, wakiona ajue Bwana ndiye aliyekuinua. Komaa hapo hapo, usife moyo. Komaa hapo hapo, komaa hapo hapo. Nakwambia hapo hapo alipokataa, komaa hapo hapo. Wasipokutambua malaika watakuja, malaika atakuja Watakupa mkono wa shirika. Wasipokusifia malaika watakutia moyo. Wasipokusaidia malaika watakusaidia kuimba sifa. Komaa hapo hapo.
Amina baba. Uko sahihi babangu.
Komaa hapo hapo.
Mm.
Komaa hapo hapo. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo, maana na mbingu itasimama na wewe. Hata watu wasiposimama na wewe, malaika walikuja wakasimama na Yesu pale kwenye hori ya kulia ng'ombe, kwenye hilo tatizo nalopita. Hata watu wasiposimama na wewe, ninakuombea rafiki yangu, Bwana akuinulie msaada patakatifu akupelekee. Mbingu zisimame na wewe, mbingu zisimame upande wako, mbingu isimame iende nyuma yako. Mbingu iende upande wako.
Amina baba.
Hilo tatizo liko kwako likawe kama mtaji.
Amina.
Hilo tatizo lako likawe mtaji wa kumtambulisha Yesu wako. Hilo pito lako, hayo mapito yako, nakwambia akawe kitambulisho cha kumtambulisha Yesu wako.
Amina baba.
Si unapitia wapi? Lakini Mungu anajua unakopitia, hata kama sio pepesi. Hata wakuache kama alivyomwacha Mariamu na Yusufu na mtoto Yesu, ninakwambia mbingu haitakuacha. Hata wakunyime nafasi ya kuzaa cha Mungu ulichokibeba, kama cha Mungu kilizaliwa, hata kama alisema nafasi haipo, nakwambia ulichokibeba kitazaliwa tu.
Amina.
Kinachotakiwa ni kwamba kizaliwe tu. Haijalishi ni mazingira ya namna gani, kitazaliwa tu. Haitazami, hata kama ni upinzani wa mazingira ya namna gani, kitazaliwa tu. Hata kama uko kwenye upinzani sio kwa kawaida, kitazaliwa tu. Maana ni saa ya Bwana imefika kukutambulisha na ulichokibeba kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni saa ya kumtambulisha Yesu ya kwamba ndiye mfalme wa wafalme, ndiye atakayeokoa ulimwengu wote uende kwa Baba. Halo?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema hivi, Herode akawaita mamajusi faragani, akapata kwa hakika na muda tangu ile nyota iliyoonekana, na kuambia hivi, watakaa na vikao vya faragha kukujadili, watakaa na kujifungia. Tulimzuia sana, katobozaje huyu muombaji? Tulimloga sana, tulimsema sana ili avunjike moyo. Tulimpa maneno ya kumvunja moyo, tulimsema vibaya ili ni jambo avunjike moyo. Watakaa kikao cha faragha, watajifungia wakikujadili. Kama walienda faragha kwa ajili ya Yesu, nawe ni mwana wa Mungu, watakaa faragha kwa ajili yako. Watakaa na vikao vya siri. Anasema alo, ukiambia jamaa tulimbana sana, alo yuko ofisini tulimziba sana, leo ameibukia kwingine, amekuja kwa bosi yetu. Watakaa na vikao vya faragha. Na kwambia kama mamajusi walimsujudia Yesu, hao wanaokaa vikao vya faragha watakuja kuinama chini ya miguu yako. Maana hata Herode alisema nataka niende kampe zawadi nikamsujudie. Hata kama watakuja kwa unafiki, watakuja tu. Hata kama tabasamu la nyau, nasema hata kama tabasamu la nyau, watakuja tu.
Amina.
Herode anasema na mimi nipate kujua ili nami nimpelekee zawadi nikamsujudie. Watakuja hata kiunafiki, hata kama ndani yako kuna roho nyingine, nakwambia watakuja tu. Watakuja na mioyo inawasuta, watakuja tu.
Amina.
Wakaje wakakufuate kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akainua akakutafute kwa jina la Yesu. Watakaa na vikao vya siri, wataacha na shughuli siku hiyo. Kule ikulu ya Herode waliacha shughuli, kikakaa kikao cha faragha cha dharura, huku moyo ukipata shida, na kuambia wataita na vikao ambavyo havina bajeti kwa ajili ya kufuatilia. Wataita na vikao, wataita na vikao, wataitana na kuitana. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Hata waje kwa siri, lakini watatawanyika kwa njia saba. Watakaa vikao, lakini watatawanyika kwa njia saba. Ndio watakaa, watakaa, maana walishajua maisha yako yalishafia hapo, walishajua habari ya mtu ndio imefika mwisho. Na kwambia alisha maisha huyu mama amefika mwisho, maisha huyu mtu alishafika mwisho, tumeshamalizana naye. Nakwambia hawajamalizana nao wewe, nakwambia ndio mbingu inaanza moja na wewe. Wao Wao wanajua wamemalizana na wewe, wao wanajua wameshamalizana na wewe, lakini mbingu ndio inasema inaanza moja na wewe kwa jina la Yesu. Mbingu ndio inaanza na wewe. Wao wanajua tumeshamalizana naye, si tumemnyima Bwana mahala pa kuzaliwa, nyumba imejaa, hakuna nafasi hapa, nyumba za wageni zimejaa. Nakwambia hata kama nyumba za wageni zimejaa, sio lazima hilo kusudi lipite kwenye nyumba za wageni. Cha msingi ni kusudi la Mungu lifike, sio mpaka lipite kwa watu fulani. Cha msingi ni kusudi la Mungu lifike. Ni kusudi la Mungu lifike, sio limepitia wapi. Tumefunga. Hata kama wamefunga milango haiwezi kuzuia mbingu. Wakafunga milango ya duniani, mbingu ikifunguka cha Mungu kitazaliwa. Wewe tamani milango yako ya mbinguni ifunguke. Acha mbingu zako ziwe on, mbingu zako ziwe on, mbingu zako ziwe on, mbingu zako ziwe on, mbingu zako zikifunguka, ninakwambia na mambo yako yamefunguka. Mbingu, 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 mbingu zilikuwa wazi, zikashusha malaika wakaenda. Mbingu zilikuwa wazi, zikashusha jeshi la mbinguni likapiga sifa. Alikuwa na mtu wa kumwimbia, alikuwa na mtu wa kumtia moyo. Mungu akainua malaika na jeshi la mbinguni wakapiga sifa, utukufu juu mbinguni na duniani iwe amani. Wakapiga sifa kwa namna ambayo sio ya kawaida, ile sifa ikafika mpaka mbinguni. Haleluya! Hata kama una watu ambao wanaenda kwenye chereko chereko na wewe, usife moyo. Una watu ambao wanaenda kwenye chereko chereko na wewe, uko kama uko kwenye msiba, ninakwambia mbingu itafunguka, itanyamaza kwa ajili yako. Mbingu itafunguka kwa ajili yako. Kama ni sifa, mbingu itashuka, maana inaliangalia kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ndio, nasema ndio, nasema ndio. Ni mbingu zilifunguka. Nasema ni mbingu zilifunguka. Nasema ni mbingu zilifunguka kwa ajili ya Yesu. Kama mbingu zilifunguka, malaika wakashuka. Yule malaika aliposhuka kwenye hori ya kulia ng'ombe, na jeshi la mbinguni likashuka likapiga sifa. Na kuambia kwenye hilo tatizo lako, malaika watashuka na jeshi la mbinguni watashuka hapo. Watashuka, watakuja hapo, watakusaidia kumpazia Mungu sifa na utukufu. Watashuka, watashuka. Nasema watashuka. Nasema watashuka. Kama alishuka kipindi cha Yesu watashuka. Nakwambia malaika walishuka, watashuka. Hata leo watashuka. Kama alishuka wakapiga sifa pale kwenye hori ya kulia ng'ombe, wakasema utukufu juu mbinguni. Ninakwambia utatendewa. Watu watafunga mikono, watafunga midomo, watu watanyamaza, sema hapa ni Mungu tu, hapa ni Mungu tu. Acha utukufu uende mbinguni, maana tulizuia, lakini acha Mungu amefanya, acha Bwana amefanya, acha Bwana amefanya, acha Bwana amefanya. Utukufu uende mbinguni, utukufu uende mbinguni, utukufu uende mbinguni, utukufu uende mbinguni katika jina la Yesu. Bwana atakufanyia utukufu uende mbinguni. Bwana atafanya utukufu uende mbinguni, na kila kinywa kitakiri ya kwamba Bwana amefanya, na kila kinywa kitakiri ya kwamba Mungu amefanya, na utukufu uende mbinguni na duniani. Pale ambapo hapana amani pawe na amani, pale ambapo pana roho ya chuki ili itangazwe na amani, pale ambapo pamejaa na roho ya chuki, amani itangazwe hapo katika jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Na utukufu mbinguni, na utukufu juu mbinguni. Akasema na duniani iwe amani. Kwa nini aseme iwe amani? Amani haikuwepo. Pale ambapo amani haikuwepo, Mungu atakutendea na amani ya Kristo itakuwepo hapa. Chuki itaondoka, chuki itaondoka. Na kuambia utukufu wa Bwana utashuka na amani itatamalaki hapo. Wale walikuwa wanapambana na wewe watashangaa tu ile eneo linatangaziwa amani, maana mfalme wa amani amekuja hapo, aliyebeba amani amekuja hapo, atakufanyia amani kwa jina la Yesu. Ndio, Ndio Bwana. Nasema ndio Bwana. Ndio Bwana. Mbingu zitakutambulisha. Hakuna mtu ambaye angefika pale. Watu wote wamekataa.
Alibaki peke yake Yesu na Mariamu na Yusufu. Nakwambia hata kama umebaki peke yako, malaika watakuja. Hata kama yule jambo umebaki peke yako, una wa kukushika mkono, malaika watakuja. Jeshi la mbinguni litakuja. Pale alikuwepo Mariamu tu na Yusufu wawili. Nakwambia na malaika akaongezeka. Yule malaika alipoongezeka, leta kwaya ya sifa kutoka mbinguni ije hapa, ije ipige sifa hapa, ije ishereheshe hapa. Leta kwaya ya sifa hapa. Malaika akaangalia mazingira, watu wote, malaika aliposhuka mahala pale, watu wote wamefunga milango, watu wamefunga milango. Yesu na mahala pa kuzaliwa, amelazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, amelazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Wakati malaika anashangaa, akasema, Baba, leta kwaya ya kutoka mbinguni, leta malaika wa sifa, waje wapige sifa hapa, waje wapige sifa hapa, waje wakurudishie utukufu hapa. Tena asema utukufu uende mbinguni. Hili jambo Mungu umefanya, utukufu uende mbinguni. Waliofunga milango amezaliwa, utukufu uende mbinguni. Wamefunga milango lakini amezaliwa, utukufu uende mbinguni. Walisema hapana nafasi, pamoja na hapana nafasi amezaliwa, utukufu uende mbinguni, na duniani iwe amani, na duniani iwe amani kwa watu wote ambao Bwana amewaridhia, ambao Bwana amewaridhia. Bwana akakuridhia 2026 ukawa ni mwaka wa maridhio na amani kwako katika jina la Yesu. Ukawe mwaka wa kuridhiwa, utukufu juu mbinguni na duniani iwe amani. Utukufu juu mbinguni na duniani iwe amani. Utukufu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu ambao Mungu amewaridhia. Nakwambia hapo unapopita Bwana na akuridhie kwa jina la Yesu. Unakopita Bwana na akuridhie kwa jina la Yesu. Unakopita na mbingu zikuridhie kwa jina la Yesu. Unakopita na mbingu zikuridhie kwa jina la Yesu, ili na amani uwe nayo kwa jina la Yesu. Bwana na akakuridhie kwa jina la Yesu. Bwana na akuridhie kwa jina la Yesu. Nasema Bwana na akuridhie kwa jina la Yesu. Sijui unapita wapi, sijui unapita wapi. Yesu alikataliwa akisema hapana nafasi, nyumba zimejaa. Ile jambo alikuzuia utukufu wa Mungu, ninakwambia hapo hapo, hapo hapo milango ikufungukie. Una mtu wa kukutia moyo, Yesu atakuinulia malaika. Una mtu wa kuimba na wewe, una mtu wa kuimba, kwaya itatoka mbinguni ya kusifu, na hiyo kwaya itaongozwa na malaika. Kwenye hilo jambo lako utakuja kuimba na malaika. Nasema hiyo shida yako utakuja kuimba na malaika. Hiyo shida yako utakuja kuimba na malaika. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pweke metu. Nakwambia utakuja kuimba na malaika, utaimba na mtu. Nakwambia utaimba na mtu hapo, utaimba na malaika. Siku hiyo utashangaa unaimba na malaika, unaabuduga mwenyewe. Siku hiyo utaabudu na malaika kwenye anga la sifa. Oh, haijalishi umenyanyasika miaka mingapi, haijalishi umeumwa miaka mingapi, haijalishi umeishi maisha ya udhalili miaka mingapi, haijalishi umeishi maisha ya umaskini miaka mingapi, kwenye jambo hilo, kwenye hilo pito lako, kwenye hilo pito lako, ninakwambia utapita na malaika watakuja, na malaika watashuka siku hiyo, na kwaya ya sifa itatoka mbinguni itakusaidia kumpazia Bwana sifa, wala hatakuja mtu, utasherehekea na malaika. Haleluya! Utasherehekea na malaika, utasherehekea na malaika. Nasema utasherehekea na malaika 2026. Nasema kama ulitegemea kuna mtu atakusaidia kuimba huo wimbo, hakuna wa kukusaidia. Yesu atakuletea malaika. Malaika akifika pale ataita na wingu wa jeshi la mbinguni. Kama walikuja watashuka hapo walipokulaza. Si umelazwa kwenye hori la ng'ombe maisha yako, hapo ulipolazwa pa udhalili, panapoonekana hapana hadhi. Nakwambia malaika atakuja kusaidia kupiga sifa na kumuinua Mungu hapo.
Zaliwa mahali hapa Baba, tukuone wewe Mungu wa mbinguni. Asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Mungu wa majeshi.
Ndio. Wewe mwenyewe ni shahidi unakopita. Huna hata anayekwambia pole.
Huna hata anayekuulizia ni nini hiyo. Nakwambia usijali, madamu umebeba cha Mungu, madamu umebeba cha Mungu, ninakwambia malaika watashuka, malaika watashuka hapo, mbingu zitashuka hapo. Nakwambia huna namna hata kuweza kusifu, uwezi. Yesu alikuwa ni kitoto kichanga, ijapokuwa alikuwa ni Mungu. Ninakwambia walikuja kuimba malaika. Utahitaji kwaya ya mtu, kwaya yako ya kukusaidia kumpa Mungu sifa itatoka mbinguni siku ile, na itakuwa na wimbo mmoja tu. Ule wimbo unaitwa utukufu juu mbinguni. Ule wimbo unasema utukufu juu mbinguni, maana yake aliyefanya iko juu mbinguni, maana yake hukufanyiwa na mtu. Alafu wataongeza na chorus inayosema hivi, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Hebu Mungu na akuridhie leo akutendee. Na kuombea roho ya maridhio ili na wewe utendee. Na kuombea roho ya maridhio ili na wewe utendee. Na kuombea roho ya maridhio 2025 ili utendewe katika jina la Yesu. Roho ya maridhio.
Wewe Mungu wa mbinguni, tukuone mahali hapa.
Amani iwe duniani kwa watu wote ambao Mungu amewaridhia. Kwa wale ambao Mungu amewaridhia, wale malaika wakaweka na chorus. Ndio Mungu pokea utukufu, lakini na amani iwe hapa kwa wale watu tu ambao amewaridhia. Sio wote, ni wale tu ambao Bwana amewaridhia. Nakwambia 2026 malaika wakuridhie na mbingu ikuridhie kwa jina la Yesu. Mbingu na ikakuridhie. Nasema mbingu na ikakuridhie kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova Yire, uko mahali uko mahali
Mbingu ikuridhie. Si umekwama kwenye biashara, si umekwama umekosa mtaji, na kuambia mbingu zikuridhie rafiki yangu. Sijui umekwama kwenye eneo la ndoa, mbingu zikuridhie rafiki yangu. Sijui umekwama eneo la kupata watoto, mbingu zikuridhie rafiki yangu. Sijui umekwama na vita ofisini, mbingu zikuridhie. Sijui umekwama unatafuta kazi, mbingu zikuridhie. Nakwambia mbingu ikikuridhia itakutambulisha kwa Herode, itakutambulisha kwa Herode. Mungu atainua kitu ambacho kitasababisha utafahamika hata kule kwa Herode. Waseme ile ambayo tulimzuia ndio tumeletewa taarifa hapa ikulu ya Herode ndio wewe.
Baba yangu. Asante Yesu wangu, asante Mungu wangu, asante Jehova, asante
Ndio, ndio Mungu atakutendea. Utabaki na hiyo hali ya udhalili kwa jina la Yesu.
wangu,
Utabaki hivyo kama alishakukatia tamaa, kama alishakukatia tamaa, kama alishakukatia tamaa. Hebu nisikilize. Nao wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu na dhahabu na uvumba na manemane. Ninakwambia wakiingia kwako watafungua na hazina zako zitafunguka. Wakafungua na hazina zao, au malaika atafungua na hazina zao, wataleta tunu, wataleta na dhahabu, wataleta na manemane na uvumba. Haleluya! Ndio
asante Jehova,
wale mamajusi walibeba na sadaka, walibeba na zawadi. Ninakwambia utaletewa na watu hata ambao kuwategemea. Wale walipomaliza kumsujudia wakatoa na tunu. Ninakwambia utaletewa na tunu. Wakaona haikutosha, amelala pale ambapo pana harufu ya mavi ya ng'ombe, wakatoa na manukato, uvumba, wakatoa na manemane, mafuta ya gharama wakatoa. Haleluya! Nakwambia Bwana atakutoa katika hiyo shombo shombo. Mungu atakufanyia na manukato, utafanyika manukato kwa jina la Yesu. Bwana atakufanya manukato kwa kila anayekuona. Mbingu zitakufanya manukato kwa kila anayekuona. Utakuwa kama perfume nzuri kwa jina la Yesu.
asante Yesu wangu.
Wakatoa na manemane, watatoa na manemane, hawataishia hapo, watatoa na dhahabu. Ukawa ni mwaka wa kufanyiwa, wafungue hazina zao, waje wafungue hazina, wakuletee na manemane, wakuletee na uvumba, wakuletee na dhahabu, ili maisha yako yabadilike, ili maisha yako yabadilike. Ninakwambia ingekuwa ni maisha ya kawaida siku ile, Yesu alishapata na mtaji wa kuanzia. Ninakwambia Mungu ataleta, utapata na kianzio. Haleluya. Manemane na uvumba hawatakuja. Nakwambia Mungu ndiye aliyewainua. Waliofunga milango acha wafunge. Mungu atainua, atakuja mamajusi. Mungu akuinulie mamajusi wako. Mungu ainue mamajusi wako, waje na tunu, wafungue hazina zao. Nakwambia Mungu atainua, watakaokuja watafungua hazina zao, watafungua mabenki yao, watafungua roho ya mafanikio kwako. Mungu atawagusa, watafungua hazina zao, wataleta na tunu, watatoa na manemane, watatoa na dhahabu. Haleluya! Na kumsujudia. Wafalme anamiliki dhahabu, Bwana amiliki na wewe kwa jina la Yesu. Wafalme anamiliki dhahabu, utamiliki kwa jina la Yesu. Ukawe ni mwaka wa kwako wa kumiliki na kutawala. Ukawe ni mwaka wa kumiliki na Bwana. Mungu na akutendee. Mungu na akuinue. Yesu na akufute machozi.
Una mapito mengi sana amekuvunja moyo. Yesu na akuinua katika haya maanguko, akutie moyo. Una mapito mengi umepita 2025, usivuke na mapito kwenda 26 kwa jina la Yesu. Hilo pito likabaki 25. Mungu akavuke na wewe. Mungu na akakuinue. Mungu na akakuonekanie. Mungu na akakuonekanie. Kwa hiyo ni mwaka wa kuonekaniwa. Hata kama ulifunikwa, Yesu akakutambulishe. Hata kama walikufunika, utaonekana. Saa ya Bwana imefika. Saa ya Bwana ya Mungu kukutoa hapo imefika. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi ni wangapi wanaopambana na wewe. Inua macho, tazama mbinguni. Msaada wako utatoka kwenye kiti cha enzi. Msaada wako utatoka kwenye kiti cha enzi. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka wapi? Wapi? Badilisha mtazamo, msaada wako utatoka kwa Bwana. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milimani. Kwenye milima hakuna msaada, kwa watu hakuna msaada. Sema msaada wangu katika Bwana. Nasema msaada wako utatoka mbinguni. Kama Yesu aliinuliwa mbinguni alipozaliwa, nao akakuinuliwa kutoka mbinguni.
Asante Baba.
Huwezi kushindana na mtu ambaye Mungu amemridhia.
Asante.
Na amani iwe duniani kwa watu waliowaridhia. Mungu akuridhie. Mungu akikuridhia, rafiki yangu, mbingu itakaa upande wako. Popote utakapoenda, mbingu itakaa upande wako. Nimalize na neno hili, wala huhitaji kujitambulisha, mbingu itakutambulisha. Na kwambia hicho kipawa chako kitakutambulisha. Hiyo huduma yako itakutambulisha. Hiyo ofisi Mungu aliyokuweka, Mungu atakutambulisha hapo hapo. Hiyo talanta yako Mungu atakutambulisha kupitia hiyo hiyo. Najua hauko tupu, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Hicho cha Mungu ambacho kiko ndani yako. Biblia inasema kito cha mtu, Biblia inasema kipawa cha mtu, Biblia inasema kipawa cha mtu ni kama kito cha thamani kinapogeuka mashariki na huku na huku. Bwana, nakwambia hicho kipawa chako kikawe kama kito cha thamani, madini ya thamani. Hicho kipawa chako kikigeuka huku na huku kikakuletea baraka na mafanikio kwa jina la Yesu. Naomba hicho ulichokibeba kikafanye kazi. Hicho ulichokibeba kikafanye kazi. Naona ukivushwa kwa mazingira yeyote, hata kama hayataki, naona ukivushwa. Hata kama mazingira yanakataa, unavuka. Hata kama mazingira hayataki huko moyoni, unavuka. Hata kama mazingira yanasema hapa hakuna nafasi, kinazaliwa. Hata kama mazingira yanasema huna mahala pa kuzalia, huna nyumba ya kuzalia, nakwambia kitazaliwa. Hata kwenye hori ya kulalia ng'ombe kitazaliwa. Hata hori ya kulia ng'ombe naomba kizaliwe hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitazaliwa. Nasema kitazaliwa. Haijalishi mazingira, kitazaliwa. Kitazaliwa. Saa ya kuzaa kitu, saa ya mtoto kuzaliwa, saa ya kitu kuzaliwa. Na kuombea mwaka huu hicho ulichokibeba kikazaliwe. Usivuke na hiyo mimba, usivuke na hicho ulichokibeba ndani ya moyo wako, hata kama kina upinzani mkubwa namna gani, hata kama hata kuzimu na kipinga namna gani. Waliobeba cha thamani na vita ni kubwa sana. Hicho cha kwako hakitazuiwa na vita. Vita haiwezi kuzuia mkono wa Mungu. Nakwambia hata kama anakutukana matusi na kukuvunja moyo, hakuwezi kuzuia cha Mungu kisizaliwe ndani yako.
Asante Baba yangu. Asante.
Nasema cha Mungu, nasema cha Mungu, sio cha watu. Si wanaokuvunjaga moyo ni watu?
Asante. Asante.
Hata kama wanakusema vibaya, usivunjike moyo. Waliosema nyumba imejaza wageni ni watu, lakini mbingu imesema ni saa ya kuzaliwa mtoto duniani. Hata watu wakisema kwenye ofisi hakuna ajira, mbingu inasema ajira yako ipo, kesho yako ipo, baraka yako ipo, riziki yako ipo.
Asante Yesu.
Mbingu ishughulike na wewe.
Asante.
Mbingu ishughulike na wewe.
Asante.
Inua mkono wako juu namna hii.
Asante.
Inua mkono wako juu namna hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako.
Yesu.
Mimi ninachojua ya kwamba iwe ninapitia mapito na magumu kwa namna isiyokuwa nyepesi, mimi ninachojua kama ulizaliwa katika mazingira ambayo hayakutegemewa, watu walikunyima nafasi kwenye nyumba za wageni, lakini ulizaliwa na ukalazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Hata mimi ninachojua, yawe ni mazingira yanakataa ndani ya moyo wangu hakukubaliani, lakini ninachojua Bwana nisaidie.
Ili niamini, niishi hili neno, ili cha kwako kizaliwe katika haya mazingira magumu. Hapa hapa napoonekania hapana kitu, kizaliwe hapa panapoonekana hapawezekaniki, ili pawezekane, ili utukufu ukurudie, ili utukufu ukurudie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hapo panapoonekana ya kwamba hapana kitu, nakwambia na kizaliwe kitu kwa jina la Yesu. Hapo penye huo upinzani, Mungu akuinulie hapo. Hapo penye upinzani, malaika wakufuate wakutoe hapo katika jina la Yesu. Hapo ambapo umelia, mbingu zifunguke, malaika waje waimbe utukufu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote. Pokea na iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Niwatakie Krismasi njema ya baraka na mafanikio kwa jina la Yesu. Mkashirikie, mkaone wema wa Bwana na pendo la Kristo likawafuate, asiwepo hata mmoja atakayejikwaa popote. Mungu na awabariki kwa jina la Yesu. Amen.